Iliendelea kwa siku ya tatu leo huku wawaniaji watatu wakifika kwenye jumba la KICC kujieleza kwa nyadhifa hizo. Con Omore Osendo, Dr. Dinah Jeruto Kipkebut na Felix Useru Nyauchi waliojiwa kuhusu miegemeo yao ya kisiasa na jinsi watakavyohimili shinikizo la kisiasa iwapo watateuliwa kuwa makamishna wa IEBC.
Not a serious one.
Wakati Con Omore Osendo mwenye tajriba ya miaka 9 katika taaluma ya ushauri kuhusu masuala ya utawala alipofika mbele ya jopo la usaili la tume ya IEBC, mwenyekiti wa jopo hilo Dr. Elizabeth Muli alikuwa makini kufahamu jinsi ambavyo Osendo atahimili shinikizo la kisiasa iwapo atateuliwa kuwa kamishna.
If there can be a regular forum where we all interact with the political class to see the timelines of the election through, to peer review amongst ourselves, each person, whatever role that each person has and where are we with this and how can we help each other, I think this can dissipate even 40 or 50% of the pressure that builds within the commission.
Wa pili alikuwa Dr. Dinah Jeruto Kipkebut aliye na tajriba ya miaka 31 katika usimamizi wa masuala ya elimu kutoka chuo kikuu cha Egerton.
You were the 10 years in teaching and 21 years in administration.
Yes, Daktari.
Is it at one place?
It is at one place. I've had only one employer.
So why do you want to leave now?
I don't want to leave my job. I mean, if I get this job, God willing, then I would take leave of absence for the period of time and still go back.
Dr. Kipkebut aliulizwa kuhusu wajibu wa IEBC katika kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
I would really want to have a stakeholder engagement with the media, the mainstream media, as well as the various small media houses, particularly those that are aligned to a particular ethnic group, to really impress upon them the role they play in either Kenya burning or Kenya remaining safe.
Mbunge wa zamani kutoka eneo bunge la Gwassi ambalo sasa linafahamika kama Suba Kusini, Felix Eseru Nyauchi alikabiliwa na wakati mgumu kufafanua kuhusu mchango wake bungeni kati ya mwaka 1997 na mwaka 2002.
Mheshimiwa, you're not familiar with Article 86A and B of the Constitution regarding how these presidential election results are transmitted. Are you familiar with Article 138(3)(c) of the Constitution?
Ben Chumba, Darubini.